Mtu alete ujinga ndiye atajua maana ya Bakheba ni nini. Hakuna kura yetu inaenda kuibwa. Kuliala bandu befwe. Kulialala. Harambee! Harambee! Hakuna mishahara wala ambao wanapandi. Wahindi wameleta Wahindi huko. Wahindi wanakaa kwa dormitory wakifanya kazi. Sasa nyinyi mnataka tena Ruto apate miaka ingine 5. Na ukienda hapa Bungoma town wamechukua airstrip. Imeenda. Ati wanataka kujenga hapo mall. Nyinyi Wabukusu mtakuwa mnaenda mnapanda kule juu mkiangalia ati Sugoi ati na Tororo.
Emotional damage.
Mmesikia hiyo maneno? Mmesikia hiyo maneno? Hiyo maneno sisi tumesema tumekataa. Tumeelewana? Bandu befwe likhuwa limalilisi. Na hii nataka msikie kabisa na mshike masikio. Ukisikia Ruto anaongea vile anaongea namna hiyo, ni kwa sababu jamii yake ya Wakalenjin wanafuata yeye to the last person. Hawapingi. Hata kule kwangu Trans Nzoia Wakalenjin wako pale wanasema Ruto hawezi kuja kutafuta kura ya president, walimaliza. Ukienda kule Ukambani Lower Eastern, tuko na viongozi wa Kamba wako hapo. Leo hii Kalonzo akishika homa huko, Wakamba wote wanashikwa na homa. Ukienda kule mlimani iko mwanaume anaitwa Riggy G. Mnamjua Riggy G? Riggy G ameshika mlima, alikuwa amesema watu hawezi kuguza hiyo mlima, lakini tumeanza kuguza hiyo mlima. Amefunga huko kabisa. Ukikuja hapa Nyanza, wakati Raila alikufa, tulikuwa na SG wetu anaitwa Sifuna. Kulikuwa na deputy party leaders akiwemo huyo Osotsi. Lakini hawakuona hawa, walienda wakaona mzee ako na miaka 87 anaitwa nani? Oburu. Wakampatia hiyo kiti. Mtu yao. Ukienda kule Ukambani tuko na kina Kibagendi huko. Kule Matiang'i hawezi kwenda kutafuta kura huko. Alimaliza. Na kama kuna Mkisii anataka uongozi huko na yuko na Matiang'i, yeye ni ex. Mambo yalikwisha. Hapa kwetu Western, mbona mnataka hata Sifuna kuja aombe kura hapa? Enyo bantu babo wala kurieni. Lazima tupige kura kama watu wengine, na mtu asiwadanganye ya kwamba ati Mluya akikuja pamoja ati ni ukabila. Sio ukabila. Our politics is organized regionally. Lazima ukuwe na power base nyumbani alafu uende kwa meza. Hakuna dhambi hapo. Chikura cha 2027 mupila zisha mazio harere. Mufula msieno shomaulile. Mtu asiwadanganye kutakuwa na chama kingine, ile chama Natembeya anakuja nayo na Sifuna, hiyo ndio chama yetu. Tumeelewana? Na tumekubaliana kuanzia Vihiga mpaka kule Busia kwamba ile Roho Mtakatifu ambaye alikuwa roho zenu mwaka wa 2002 Malo akikuwa vice president. Sisi tukapigia watu wote kwa hii chama ilikuwa inaitwa NAK, isipokuwa kule Nambale peke yake. Na Nambale mheshimiwa Malo kijana alisamea tu Okemo, Chris Okemo, kwa sababu alikuwa ni shemeji yake. Otherwise wabunge wote, hata mheshimiwa wa Mongoli yako hapa, tangu aanguke hajawahi hata kufikiria mambo ya siasa tena. Tunataka 2027 tudhihirishie taifa la Kenya kwamba Mluya anaweza kuja pamoja. Jambo la mwisho, tuondoe uoga ndani ya roho yetu. Iko watu wanaleta propaganda hapa kwamba hatuwezi shinda rais ambaye yuko kwa kiti. Katiba ya Kenya inatupatia nafasi ya kuja kuwa viongozi baada ya miaka 5. Hata kama gavana, kuna magavana wanapoteza viti, hata Wangamati alianguka kura. Hata Ruto, vile tumejipanga sisi wote. Mimi nataka wenzangu wa tutama ambao wako hapa tuambie Ruto atapitia wapi ndiye akuwe president. Hata Kaheba, bandu bebe mtoke mpige kura mingi, hata akijaribu kuiba, tukue na margin kubwa, hata hawezi kuota kwenda kuiba kura. Na mimi kama komando nitakuwa na patrol na helicopter kama kaka Kadidi Masiaka kuangalia mambo yamejipanga namna gani ama namna gani. Mtu alete ujinga ndiye atajua maana ya Bakheba ni nini. Hakuna kura yetu inaenda kuibwa. Kuliala bandu befwe. Kulialala. Nataka tupige one term moja watu waone kwamba Bungoma tumeamua. Ama namna gani? Nikisema harambee one term. Harambee! Harambee! Baliti ba eti base ulajimolo la tawe. Ilo jindalano jatibile mara kachiula tawe. Fuata sauti ya watu yako.
Mimi najua kama mtu ambaye amekuwa regional commissioner.